Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameagiza kukamatwa na kuhojiwa kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msola ambaye ni meneja wa mauzo wa kampuni ya mbolea ya Minjingu kutokana na ghala la mbolea hizo mkoani Njombe kukutwa na mifuko 776 iliyojazwa mchanga badala ya mbolea kwa ajili ya kwenda kuwauzia wakulima. Waziri Bashe ametoa maelekezo hayo kwa njia ya simu wakati akiongea na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka walipofika kukagua ghala hilo mara baada ya vyombo vya usalama kubaini changamoto hiyo ndani ya ghala la kuhifadhia na kuuzia mbolea za Minjingu. Bashe amenukuliwa akisema, huyu mtu wa TFRA aliyekuja hapo akachukua sampo, mchukueni mwekeni ndani atoe maelezo. Watu wa Minjingu wachukueni wawekeni ndani watoe maelezo na ufanyike uchunguzi wa kutosha, na mimi nitatoa statement. Mpelekeni polisi hadi Msola akatoe maelezo. Mkuu wa mkoa wa Njombe Mtaka ametoa pole kwa wananchi kutokana na adha ambazo wanakutana nazo, huku akiagiza wafanyabiashara wa mbolea kuzingatia uaminifu, uzalendo na utaifa. Kwa upande wake, Msola amesema kampuni imeshangazwa na kitendo kilichofanywa na mfanyakazi wa kampuni ambaye ametoroka na kampuni iko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali mara baada ya kukamatwa kwa mfanyakazi huyo. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehade Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele na unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.